Furahi kwamba umekuja, na niseme tu kwamba katika swala zima la ushirikiano wetu kwenye masuala ya muungano, tunaona kila siku zikienda tunazidi kufanya vizuri. Ni mategemeo yetu kwamba moyo huo utaendelea na zile changamoto ambazo bado zipo zitaweza kushughulikiwa kwa haraka ili tuweze kuijenga nchi kwa pande zote mbili za muungano.
Viongozi hao wamefanya mazungumzo hayo Ikulu jijini Zanzibar, ambapo yalihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amemweleza Dr. Mpango kuwa anafarajika na juhudi kubwa zinazoendelea za mashirikiano yaliyopo ya Muungano, ambapo kila siku zinapokwenda ushirikiano huo unazidi kuimarika. Akieleza kuhusu suala zima la mazingira, Rais Dr. Mwinyi amesema licha ya kuwa masuala ya mazingira si ya Muungano, lakini jambo hilo lina umuhimu wa kushughulikiwa kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimefurahi kwamba hata ukiacha masuala ya muungano, masuala ambayo sio ya muungano, tumekuwa kuna ushirikiano mzuri. Wizara zetu zimekuwa zikifanya mazungumzo mara kwa mara na wamekuwa wakiweka utaratibu mzuri wa ushirikiano.
Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kumpongeza kwa mara nyingine tena Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango kwa nafasi aliyoshika, huku akimpongeza kwa ziara yake anayoifanya kuitembelea Unguja na Pemba kwa mara ya kwanza tokea kushika wadhifa huo. Naye Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Esdor Mpango kwa upande wake ametoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar pamoja na wananchi wote wa Zanzibar kwa mapokezi mazuri aliyoyapata.
Wananchi wa Zanzibar wamenipokea vizuri, nimejisikia vizuri na nimekuja nyumbani, nimefurahi sana.
Asante sana.
Asante sana kwa fursa hii. Nimeitafuta kitambo sana.
Katika maelezo yake, Dr. Mpango ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi pamoja na chama chake cha CCM kwa kuchaguliwa kwa kishindo. Aidha, makamu wa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza malengo ya ziara yake fupi, ambapo pia atapata fursa ya kukutana na watendaji wa taasisi ambazo zinashughulikia masuala ya muungano.
Nimekuja kukutana na watendaji katika taasisi ambazo zinashughulikia masuala ya muungano. Na kwa sababu za wazi niliomba tuigawe ile mikutano katika awamu mbili.
Dr. Mpango amepongeza hatua za Rais Dr. Mwinyi katika suala zima la utawala bora ambao ndio msingi wa maendeleo, ambapo amekuwa akipambana na suala zima la rushwa, ufisadi, uzembe kazini sambamba na kuweza kuchukua hatua. Pia Dr. Mpango ameeleza hatua za makusudi zinazochukuliwa katika kuhamasisha uwekezaji hasa katika sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wawekezaji wanawekeza fedha zao hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.